Mimi sitaki bwana.
Karibu tena kwenye siku ya leo. Kama ni mara yako ya kwanza unatazama video yetu, haujawahi kusubscribe kwenye chaneli yetu, basi tumia sekunde 2 kubonyeza neno lililoandikwa subscribe hapo chini ya video. Kabla tujaendelea na uchambuzi wa episode ya 36 inayokwenda kwa jina la Bigg Boss Season 2 kutoka kwa Clam Vevo. Sasa tunaona mambo tayari kwa upande wa Clam Vevo ameshamaliza kabisa, yani yale matamanio ambayo alikuwa akimuonesha shemeji yake, tunaona ameamua kumwambia ukweli kwamba anampenda sana na shemeji yake anaonekana yani ni mtu mzuri, yani ni kiasi kwamba tayari tunaona shemeji yake na Clam Vevo tayari na yeye kashaingia kwenye 18, yani kajia kwenye mfumo wa Clam Vevo. Sasa sijajua kama atakuwa amemfanyia madawa ama ni nini ambacho kimefanyika. Mbona imekuwa ghafla hivi? Yani imekuwa rahisi tu hivi Clam Vevo kuweza kukubaliwa na shemeji yake. Bwana, kabla tujaendelea, wewe ambaye unatazama hii video, nikupe tahadhari kwamba hii ni video kwa ajili ya review tu na promotion. Review na final analyze. Ukitaka kuiangalia original movie, basi hakikisha unatembelea hapa hapa YouTube kunako channel ya Clam Vevo, utaiangalia season 1 ya Bigg Boss mpaka season 2 kwenye episode ya 35 ndio episode ambazo zipo. Sasa tunaona tayari upande mwingine huku kwa Tony, kila siku yeye kwenye familia yake ni majanga. Kama mnavyojua kafara ya Tony ni yani anatoa mtu yoyote ambaye yupo kwenye familia yake, yani ni ukoo wake, anaweza kawa dada yake, anaweza kawa shangazi yake, anaweza kawa ndugu yake. Sasa ni kitu ambacho tunakiona bado anaendeleza, lakini msibani Tony anaonekana kwamba hana pressure yoyote. Sasa hichi ni kitu ambacho inabidi wajiulize kwamba kwa nini misiba ikitokea kwa upande wa Tony yeye aoneshi yani ile aoneshi huzuni yoyote, yani anakuwa ni mtu ambaye yupo comfortable sana, yani ni kitu ambacho kinaendelea. Sasa tunaona tayari mashangazi yake wanamuhusudu, yani wanamheshimu kwa vile ambavyo ana pesa, wanashindwa kuthamini ama wanashindwa kuangalia upande wa pili kwamba ni nini ambacho kinaendelea kwa upande wa Tony, kwa maana kila ambacho kinaendelea kwa upande wa Tony ni kitu ambacho of course hata we mwenyewe unaweza kaangalia ukafahamu, lakini si unajua tena familia zetu za Kiafrika, mtu akiwa na uwezo kidogo kwenye familia anapewa kipaumbele kikubwa sana, ni tofauti na wale ambao unakuta hawana kitu. Sasa ndio tunaona kwamba tayari kwa upande wa Tony kashachukua hiyo advantage kwamba yeye anazo pesa, kwa hiyo hawezi akatiliwa manani sana, ila kitu ambacho tunaona kinafanyika, wanamuhusudu yeye kwa kuamini kwamba ndo msaada mkubwa kwenye familia, pasipo kuona upande wa pili kabisa. Basi tunakuja kwa upande wa Kaniki. Bwana Kaniki tunaona tayari mambo kwa upande wake ishaanza kuwa magumu, kwa maana nafsi ya mama yake pamoja na mdogo wake Maina zimeanza kumjia na kumwambia kwamba Maina, kwa nini umetuua? Na sisi tulikuwa tunahitaji kuishi kama wewe unavyoishi. Sasa hichi ni kitu ambacho tunakiona tayari kwa upande wa Maina. Naweza nikasema kwamba kwa upande mwingine maji yamezidi unga, kwa maana kwa kila ambacho tunaona kinakwenda kutokea ni kitu ambacho kinamweka Maina kwenye hatari kubwa sana, na mwisho siku anaweza akaenda kwenye chama akatubu kwamba hawezi kuendelea na chama kwa haya yote yanayomkuta. Sasa hichi ni kitu ambacho kitakuwa kigumu, kwa maana ukishajisajili kwenye chama kutoka inakuwa ni ngumu sana, na hata ukiforce kutoka basi uhai wako utakuwa mikononi, yani utakuwa ni kidogo sana. Itakuwa kama vile kwa upande wa Mgaya, kwa ambao tumeangalia episode za nyuma, ambao tumebahatika kuangalia episode za nyuma, tunafahamu dhahiri kabisa kile kinachoendelea kwamba ukiforce kutoka kwenye chama Kinachokukuta basi kinaweza kikawa kifo ama ukafilisika ukawa mtu chizi, yani kivyovyote vile, ili mradi yani usirudi kwenye ramani tena mpaka kufa kwako. Hichi ni kitu ambacho tunakiona kwamba hata Maina Kaniki akifosi kutoka kwenye chama hatoweza, yani hatakuwa na uzima kabisa, yani uzima wake utakuwa ni mdogo sana, kwa maana tayari kashakula makubaliano ama kasha saini mikataba kwamba hawezi akaacha chama na hawezi akatoa siri za chama kwa upande wowote. So wao wanaamini kwamba ukitoka kwenye chama basi unaweza kutoa siri zao na ukawataja baadhi ya washirika ambao wanashiriki kwenye hicho chama. Sasa hicho ni kitu ambacho tunaona hakiruhusiwi kwa upande mwingine, na itakuwa ni ngumu sana kwa upande wa Kaniki. Unafikiri kwamba Kaniki ataweza kukubali kuishi maisha ya mateso aliyakuwa tayari nafsi ya ndugu yake pamoja na mama yake vishamuijia, na yeye ameweza kuongea ukweli kwamba kitu ambacho kimemsukuma kuingia kwenye hicho chama ni tamaa tu na ugumu wa maisha, wala hakuwa na nia yoyote ya kuweza kuwaua ndugu zake. Sasa tunaona tayari kashachelewa, na tayari kwa upande wa mama yake pamoja na ndugu yake amebaki kuwa nafsi tu, hana uwezo wa kuzishika, yani akienda kushika wanapotea, yani ni kama upepo tu, lakini ni kitu ambacho kinakwenda kumuumiza Kaniki, na anaweza akajikuta kuwa anakuwa kwenye msongo mkubwa sana wa mawazo. Asipokuwa makini, basi mambo yake hapa ndipo mwanzo wa matatizo, ina mambo yake kuweza kuharibika. Lakini yote kwa yote, unaambiwa kwamba hakuna baya ambalo unalifanya lisikose mwisho wake. Tutegemee kuona mwisho kwa upande wa Kaniki. Kwa upande wa Kaniki unakuwa ni mbaya sana, of course, kwa dalili ambazo zinaonekana hizi bwana. Kama na wewe ni miongoni mwa watu ambao umefuatilia Bigg Boss na unaikubali Bigg Boss toka Clam Vevo, hakikisha unaonyesha upendo wako kwa kusubscribe hapo chini ya video, kisha weka maoni yako. Tukutane kwenye video nyingine inayofuatia. Ciao, asanteni sana, thank you for watching this video. Nawatakia muwe na siku njema. Video nyingine zinafuata. Subscribe for more content. Thank you.